Wachezaji ambao wameingia msimu huu kwa maana ya kwenye kikosi kipya cha Yanga.
Ahmed, ukitazama kwenye orodha hiyo unaweza ukaona ukiwatoa wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ulinzi, hapo utamgusa kiungo wa ulinzi Azizi Andabwile, utamgusa goalkeeper wa zamani wa Ihefu ambaye kwa sasa ndiyo Singida Black Stars Abubakar Komein, lakini utamgusa Shadraki Sakaboka kutoka Saint Eloi Lupopo ya Lubumbashi.
Ndio. Sawa sawa. Aziz Andabwile, Komeni Abubakar Komeni.
Lakini wachezaji wote waliosalia ambao ni offensive players, wachezaji ambao wanacheza eneo la juu zaidi, majukumu yao mama ni kushambulia ama kutengeneza nafasi za kushambulia.
Sawa sawa.
Duke Abuya, Chama, Baleke pamoja na Prince Mpumelelo Dube, unaweza ukaona kila mmoja kwa records zake, kila mmoja kwa performance yake. Hakuna ambaye amehusika na mabao chini ya 6. Yaani mwenye mabao machache kwa maana ule mchango wake anayeonekana hapo ni Duke Abuya ambaye ni mabao 4 na assist 2.
Ana sita sita. Yeah.
Kwa maana ya mabao 6, ni mabao 4 pamoja na assist 2. Lakini wengine wote kuanzia Chama, Dube ambaye hata hakumaliza msimu akiwa na Azam FC, wote ukitazama wamehusika na mabao kuanzia 8 na kuendelea, kwa maana ya mabao ya kufunga wao pamoja na zile assist, kwa maana zile pasi za usaidizi wa mabao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unachokipata moja kwa moja, kama wanaweza kukopi na kupesti ambacho walikifanya msimu uliopita na vilabu vyao, kuanzia Baleke akiwa Simba mpaka anakwenda Libya, Clatous Chota Chama ambaye alitumikia msimu mzima, Prince Mpumelelo Dube ambaye alitumika tunasema kipande kidogo tu cha msimu kabla ya saga lake lile na Azam FC na baadaye kutimkia Young Africans. Lakini ukitazama kwa ujumla wao wote pamoja na Clatous Chama, unagundua ni nyongeza nyingine ya mchango wa mabao ambao inakwenda kuongezeka kwa Young Africans. Na ambacho nimekuwa nikikitazama cha moja kwa moja kwa Young Africans walichokiongeza, sio spidi ya Gamondi na uwezo wake wa kimbinu wa kuzifanya timu nyingine zikasuffocate, zikakosa hewa ndani ya kiwanja, bali eneo la kiufundi limeongezeka kwa maana ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kutoa solution, kutoa majawabu katika nyakati ngumu ndani ya kikosi, ambapo wale wachezaji waliozoeleka msimu uliopita Azizi, Pacome, Chama pamoja na Mudathiri katika eneo la kiungo, watakapokuwa wameshindwa kutoa solution ya moja kwa moja, tayari kuna eneo la kiufundi limeongezeka. Lakini Mbwaduke wakati anagusa mabao takriban 71 Young Africans kuwahi kutoyafikia kwa muda mrefu mpaka msimu uliopita kuweza kuyafikia. Kumbuka kuna nyongeza ya washambuliaji halisi ambayo wamesha prove, wameshathibitisha ubora wao katika ligi zetu za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na hata COSAFA, ukiwagusa kina Dube pamoja na Jean Oto Baleke, manake unakwenda kuongeza idadi nyingine ya mabao kutoka kwa washambuliaji pase. Kama Young Africans iliweza kufanya vizuri msimu uliopita kwa idadi kubwa ya mabao kutoka kwenye eneo la kiungo, leo unakwenda kuongeza idadi nyingine ya mabao kutoka kwa washambuliaji halisi ambao tunasema ndiyo ilikuwa miongoni mwa changamoto zao msimu uliopita, hasa wakitazama takwimu za Musonda pamoja na Clement Mzize, na hata ambaye alianza msimu kwa maana Hafidh Onta Konkoni ambaye alishindwa kukop vizuri na kuweza kuleta yale makali, naye aliondoka.
Naye ameondoka yule.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa msimu huu kitu ambacho kinakwenda kuwa tofauti ni kwamba msimu uliopita walianza na washambuliaji ambao hawakuonyesha makali ya moja kwa moja, lakini msimu huu wanaanza na washambuliaji ambao walisha prove makali yao. Hiyo ni jambo moja, lakini jambo lingine pia kutuonyesha, je, watakwenda kutoa solution ambayo ni ya changamoto ilikuwa inaonekana msimu uliopita, hasa kwa washambuliaji halisi wakati. Kumbuka tunaposema washambuliaji, hata viungo hawa washambuliaji ni washambuliaji, mawinga wanahesabika kama forwards, lakini kwa maana ya washambuliaji pase wa katikati, kwa lugha ya kizamani utasema namba 9, lakini lugha ya sayansi ya kisoka ya sasa hivi huwezi kutumia tena hizi namba. Mara nyingi tunawatambua kwa majukumu yao kulingana na position zao.
Sawa sawa, Godlisten Muro, nimekupata uzuri kweli kweli na Mbwaduke.
Naam.
Naam.
Young Africans imefanya usajili wa wachezaji kadhaa kuingiza kwenye kikosi chao. Muro amegusia hapa baadhi ya wachezaji ni offensive zaidi, kwa maana ya wachezaji ambao wanaonekana wanatamani zaidi kushambulia kuliko kujilinda, na eneo la ulinzi amemwongeza Aziz Andabwile. Hii pia nimemwona kama majukumu yake yamebadilishwa hivi.
Yeah. Yeah.
Prince Dube kwenye michezo mitatu ambayo nimemshuhudia ameonekana kuwa ni miongoni mwa washambuliaji hatari wanaotumia nafasi chache kufunga ukilinganisha na ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga. Hawa walioongezeka kwa Yanga, unataka kusemaje Mbwaduke?
Ninachotaka kusema ni kwamba Yanga wanajipendelea tu, yaani wanajijazia wao tu.
Ingekuwa kwa kawaida tungesema selfish wa binafsi. Sijui naelewa vizuri, maana hapa nieleweke vizuri. Ni kwamba ile squad waliomaliza nayo ilikuwa nzuri sana. Halafu wameongeza wachezaji wengine wazuri sana. Kiasi kwamba ndio maana nasema wamejipendelea, wameongeza ubora na ubora na ubora. Ambacho kinatakiwa tu ni wao kudeliver, kuonyesha kile ambacho wamejaliwa. Kwa sababu gani? Yanga kumsajili Jean Baleke. Baleke katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye katika shooting accuracy ndo alikuwa namba 1. Ingawa katika timu aliyokuwa akichezea watani wa jadi wa Yanga Simba, alicheza mechi 9 tu, dakika 443, akapiga mashuti 19, 14 on target. Ni performance ya shooting accuracy, ulengaji shabaha asilimia 74, akafunga mabao 8, assist 1. Yeye ndo namba 1 ligi nzima, ingawa alikuja kuondoka akaenda Al Ittihad. Namba 2 alikuwa Joseph Gede, namba 3 ni Prince Mpumelelo Dube.
Naam.
Yeye ndani ya Azam alicheza tu mechi 12, dakika 734, alipiga mashuti 26. 19, I mean 17 on target, ambao ni shooting accuracy ya asilimia takriban 65. Mwingine ni Kipre Junior ambaye aliondoka Azam, yeye shooting accuracy asilimia 67. Sasa Yanga wamewakusanya wote. Chama shooting accuracy alikuwa yeye ni miongoni mwa top 5 kwa sababu alimaliza ligi akiwa amepiga mashuti 27, 17 on target, shooting accuracy ni ya asilimia 63, akafunga mabao 7, assist 6. Wanaye Yanga, kumbuka wana top scorer Stephane Aziz Ki, mabao 21, assist 8. Wana Mzize amemaliza ligi ana mabao 6, assist 7, akachangia mabao 13. Wana Pacome Zouzoua kafunga mabao 7, assist 4. Wana Maxi kafunga mabao 11, assist 2. Halafu wanaongeza tena mashine kama Duke Abuya kwenye nafasi ambayo wanamchezesha Mudathir Yahya Abbas amemaliza na mabao 9, assist 3. Bado anaongeza tena na kuongeza tena. Ni vitisho kwa wapinzani, lakini inaleta jibu moja tu. Yanga wanakwenda kushiriki michuano mingi na ambayo yote wanataka wafanye vizuri. Tunaanzia Ngao ya Jamii, lakini kuna kombe la shirikisho la TFF, lakini kuna ligi kuu Tanzania bara, lakini kuna ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kuna AFL, michuano yote hiyo pamoja na kombe la Mapinduzi. Yanga kwa namna walivyojiweka, ikiwa sasa kuelekea 24-25 ni timu namba 12 kwa ubora, watataka kila sehemu wafanye vizuri, ndio maana wamerundikana namna hiyo.
Kwa hicho ambacho nakizungumza Mbwaduke, swali dogo tu ambalo mimi nataka nikuulize pengine na nisikie maoni yako.
Yeah. Ndio. Ndio.
Una Prince Dube Mpumelelo, una Jean Othos Baleke, lakini pia una bwana mdogo
Yes. Baleke, kuna Musonda, Mzize.
Mzize.
Yes.
Unahitaji kuanza na mshambuliaji mmoja kwenye hao watatu.
Ndio.
Unakwenda na nani kwenye mchezo wa leo?
Hili ni tatizo. Mimi naona ni tatizo, lakini ni tatizo ambalo makocha huwa wanapenda. Kwa sababu gani? Kwa performance walioonyesha msimu, kwa maoni yangu itategemea unacheza na mechi ipi, unaenda na approach ipi.
Kwa maoni yako binafsi. Naizungumzia mechi ya leo Simba na Yanga.
Naanza na Dube. Dube kwa sababu kwanza urefu wake futi 6 plus kwenda kupambana, kumbuka anaenda kugongana na kina Chamou Karaboue ambaye ni 6 plus.
Kwa nini?
Kuna mtu anaitwa Shemalon Fondo mzuri sana kufanya interception, Kafu anamjua hivyo. Sasa wakati mwingine unapoenda kuongeza mapana ya uwanja kwa mabeki wa pembeni, nazungumzia kwa Shadrack Isaka Boka kwa mfano, au Kibabage au Kouassi Attohoula Yao au Kibwana Shomari, wakienda kupiga cross, kazi mojawapo kati ya nyingi za ya mshambuliaji kinara ni kwenda nyuma ya mabeki na kati ya mabeki na kipa, uende kucheza hizo cross kwa urefu wako, lakini pia uwe na uwezo wa kuhold mipira, usubiri wenzako wapasie, ukimbie nyuma yao. Prince Mpumelelo Dube kwenye eneo hili yupo vizuri, simaanishi kwamba wengine hawako vizuri, inategemea na approach. Mechi ya leo kwa aina ya ukuta wa Simba, kwa aina ya mfumo wa Gamondi na aina ya kikosi cha Fadlu Davids tulichokiona, ningekuwa mimi ningetamani aanze Prince Mpumelelo Dube.